Tumsifu Yesu Kristo. Basi Jumapili iliyopita tuliwaahidi kwamba misa itaanza saa 12:30 leo asubuhi na ya pili saa 3:15, ili mwishoni mwa misa tuwape mafundisho mafupi kwa kipindi hiki cha Majilio. Sasa leo nitatumia tu muda huu zaidi kuelezea ambacho mmekisikia katika matangazo yetu, ufunguzi wa Jubilei kuu ya mwaka mtakatifu 2025. Naomba mnisikilize vizuri kwa sababu hili ni tukio la kiulimwengu, la kikanisa na kijimbo na kwa kila mtu. Labda nianze kwa kusema, tunaposema mwaka wa Jubilei maana yake nini? Mwaka wa Jubilei hutangazwa kimapokeo na kanisa kila baada ya miaka 25. Ndiyo maana utaona kwa mfano mwaka 2000, mnakumbuka tulikuwa na maadhimisho makubwa sana ya kiulimwengu kwa wanaokumbuka. Hata parokia kwa mfano hapa na kijimbo kulikuwa na tukio hilo kubwa la Jubilei mwaka 2000. Sasa imepita miaka 25, mnaona tayari sasa tena tumepata tena jubilei nyingine. Sasa huo mwaka unaotangazwa na kanisa kila baada ya miaka 25 ni mwaka unaotengwa rasmi na kanisa kwa ajili ya kuwatia waamini moyo kuanza hija, kutubu dhambi zao na kusamehe wengine na kufanya upya mtazamo wa maisha ya kiroho. Kumbe tunaalikwa kuanza hija kwa kila mwaka wa Jubilei, kuwasamehe wengine, lakini vile vile na kufanya toba. Maana yake tuwe watu wapya. Sasa kimapokeo, ukisoma kwa mfano kwenye kitabu cha Biblia, hasa kitabu cha Walawi, wale Waisraeli au Wayahudi walikuwa wanaadhimisha jubilei yao kimsingi kila baada ya miaka 50. Kila baada ya miaka 50 wanafanya jubilei. Na walipokuwa wanafanya jubilei ya miaka 50, kati ya vitu walivyokuwa wanavifanya, cha kwanza, wale watumwa waliokuwa nao wanawaachilia, wanakuwa huru. Alafu kama walikuwa na madeni, mtu wanamdai, madeni yote yanafutwa. Wanasema hata kwenye mashamba, watu waliokuwa wanalima kwa mfano mashamba, unavuna, unaacha mavuno mengine kusudi wale wengine ambao kwa mfano hawana chakula waende kule wapate chakula. Nasema sio ndio kusalala, sio? Kusalala na mambo ya Nyamwezi, kusalala ndio. Yaani mtu angalau anakuja na ukota ukota ambaye hana kitu chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hiyo ilikuwa katika Agano la Kale. Sasa ilipofika mwaka 1300, takriban miaka 900 iliyopita, Baba Mtakatifu wakati huo ambaye alikuwa anaitwa Bonifasi wa 8 alianzisha jubilei katika kanisa letu la Kikristo, kanisa Katoliki, kwamba kila baada ya miaka 25 tuwe na jubilei. Ndiyo maana tulete kumbukumbu ya hivi karibuni, mwaka 2000 tulikuwa na jubilei kuu, na mwaka kesho ni miaka 25 baada ya jubilei kuu ya 2000, miaka 25, kwa tutakuwa na jubilei, na mwaka 2050 itakuwepo jubilei, mwaka 2075 itakuwa jubilei tena. Na hii chimbuko lake kimsingi ni kutoka katika Agano la Kale kama nilivyosema, na ndiyo maana unaona hata katika maisha yetu wa Kristo unakuta watu wanafanya jubilei. Utakuta labda padre anafanya jubilei ya upadre ya miaka 25 au miaka 50, sijui sister anaweka jubilei ya miaka 25, 50 au 75, unaona. Au muumini unakuta na ndoa yake miaka 25 anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufikisha miaka 25 hiyo ya ndoa. Na tena kwa mfano kama katika jimbo letu mwaka kesho mwezi wa 9 tutakuwa na jubilei ya Baba Askofu Mkuu mstaafu Ruzoka atakuwa anafanya jubilei ya miaka 50 ya upadre. Kwa hiyo unaona ni kitu ambacho tumekuwa nacho katika kanisa na ambacho kimekuwepo kwa muda tangu Agano la Kale, lakini hiyo katika karne ya 13 kikaanzwa rasmi katika kanisa kama nilivyosema, aliyekianzisha huyo Baba Mtakatifu Bonifasi wa 8. Sasa jubilei hii ya 2025 ina kauli mbiu au inazingatia mada mahujaji katika matumaini. Tunafanya hija tukiwa na matumaini. Na kama Baba Mtakatifu alivyoeleza kwa uzuri sana akisema hivi, lazima tuwashe moto wa matumaini ambao tumepewa na ambao tunapashwa tuwe nao huo moyo wa matumaini katika maisha yetu ya kila siku. Kwa ndio maana jubilei hii imetangazwa rasmi na Baba Mtakatifu. Na sasa jubilei hii itakuwaje? Naomba sasa niwasomee barua ya kardinali, alafu tutatoa na maelezo mafupi. Uaskofuni Tabora, tarehe 18 Disemba 2024. Waheshimiwa mapadre wote, wawekwa wakfu na waamini wote, Jimbo Kuu la Tabora, sanduku la pekee Tabora. Tumsifu Yesu Kristo. Yahusu ufunguzi wa jubilei kuu ya mwaka mtakatifu 2025 katika ngazi ya jimbo tarehe 29 mwezi wa 12 2024. Baba Mtakatifu katika tamko lake la tarehe 9 Mei 2024 alitangaza jubilei kuu ya kawaida ya mwaka mtakatifu 2025 ambayo itadumu tangu tarehe 24 mwezi wa 12 2024 hadi tarehe 6 mwezi wa kwanza 2026. Kwa ufupi ni hivi, tarehe 24, yani siku ya Jumanne wiki ijayo, sherehe hiyo itazinduliwa rasmi na Baba Mtakatifu kwenye kanisa la Mtakatifu Petro Roma, ndio inafunguliwa kiulimwengu. Sasa tarehe 29 mwezi wa 12 ambao ni Jumapili ya leo, majimbo yote kiulimwengu yanafungua jubilei hiyo. Ndio maana kwenye matangazo yetu tumesikia katibu anatangaza juu ya hilo. Ndio maana nimeona nitangaze, niliweke vizuri. Haya. Sasa jubilei hiyo sasa itaongozwa na ujumbe wa maneno ya waraka wa Mtakatifu Paulo kwa Warumi, Spes non confidit, ni Kilatini lakini sikusumbue sana. Maneno hayo yanasema hivi: tumaini halitahayarishi, ambayo inatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa 5. Baba Mtakatifu atafungua jubilei hii kuu kwa kufungua mlango mtakatifu wa Bazilika ya Mtakatifu Petro Vatikano. Hapa jimboni kwetu tutafungua jubilei hiyo tarehe 29 mwezi wa 12 2024, na tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 ni ufunguzi wa mwaka wa jubilei katika ngazi ya parokia. Misa takatifu zitaongozwa na mapadre wanaohudumu maparokiani. Na tarehe 28 mwezi wa 12 2025, mwaka kesho, yani mwezi wa 12, ndio jubilei hiyo. Tutafunga mwaka wa jubilei kijimbo katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu Tabora. Kwa ufupi, tarehe 29, tarehe 24 mwezi wa 12 Jumanne, Baba Mtakatifu anafungua kule Roma. Tarehe 29 mwezi wa 12 Jumapili ijayo tunafungua hapa kijimbo na majimbo mengine. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 ambao ni mwaka mpya, tunafungua ngazi ya kiparokia. Tuko pamoja wapendwa? Na tarehe 28 mwezi wa 12 2025 mwaka kesho tunafunga mwaka huo wa jubilei kijimbo katika kanisa hili hapa. Sasa Baba Mtakatifu ameainisha kuwa jubilei hii kuu ya mwaka 2025 inapambwa zaidi na safari ya kiimani, yani hija. Hivyo tunawaalika waamini wote kushiriki kama mahujaji katika matumaini, tukiongozwa na mama yetu Bikira Maria ambaye ni shuhuda mkuu wa matumaini katika hali zetu za maisha ya kila siku. Siku hiyo ya ufunguzi hapa jimboni kwetu tutafungua hija hiyo kutoka katika kanisa la Ipuli kuelekea katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu, ambapo tutaadhimisha siku ya Bwana kwenye sikukuu ya familia takatifu.
Na hivyo kufungua mwaka wa Jubilei kama zawadi ya Mwenyezi Mungu. Hija hiyo itakuwa ni ishara ya safari ya matumaini inayoangazwa na neno la Mungu na kuunganisha waamini wote. Hivyo tunaalika waamini wote kwa wingi kuja kushiriki katika ufunguzi wa Jubilei hii na hija zote zitakazofanyika katika mwaka wote wa Jubilei kuu. Baada ya ufunguzi wa Jubilei hii, waamini wote katika makundi mbalimbali tutapata nafasi ya kufanya hija hivyo njia hiyo ya pekee katika kituo chetu cha hija cha Utatu Mtakatifu Ifucha kama ratiba inavyoonesha. Nitaonesha ratiba. Kumbe sisi tutakuwa tunafanya hija zetu kule Ifucha. Kwa muktadha huo, tarehe 29 mwezi wa 12 2024, ambayo ni Dominika ya Familia Takatifu, sote kama familia ya Jimbo Kuu Katoliki Tabora tutakutana kwa tukio hilo muhimu. Maparoko wafanye mipango ili kuwezesha mapadri wawekwa wakfu na waamini wengi kutoka kila parokia washiriki tukio hilo muhimu. Tunaambatanisha ratiba ya hija kwa mwaka wa Jubilei Takatifu 2025 inayojumuisha makundi mbalimbali pamoja na makundi pangwa hapo chini, watu binafsi, parokia na makundi mbalimbali wanaweza kuomba nafasi ya kwenda kufanya hija kwa tarehe tajwa au tarehe nyingine wakishirikiana na wasimamizi wa kituo cha hija. Watakia maandalizi mema ya sherehe za Noeli na ushiriki katika siku hiyo muhimu ya ufunguzi wa Jubilei ya mwaka mtakatifu 2025. Wenu katika Kristo, Protazi Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu, Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Tumsifu Yesu Kristo. Umeisikia hiyo barua ya Baba Kardinali. Kwa misingi hiyo sasa ni waombe Jumapili ijayo wote tukutanyike tuanze safari hiyo ya hija kufungua Jubilei hii kuu pale katika kanisa la Ipuli. Waamini kutoka parokia mbalimbali za jimbo letu, mapadri, watawa, wote tutakuwa pale. Alafu tunaandamana tunakuja kusali hapa. Sisi mapadri wenu tumeona wale ambao kwa mfano ni wagonjwa au wazee waje kusali misa ya saa 12:30 hapa asubuhi. Kwa hiyo sitegemei, mapadri wenu hatutegemei kukuta kanisa limejaa hivi. Labda tutakuta watu kama 10 tu, 15 wazee tu wagonjwa, kama 10 tu labda. Wanakwaya tunaomba mje mtuongoze, na misa hiyo itaisha mapema labda saa 2 hivi. Alafu na sisi tunaanza kuandamana kwenda wapi? Ipuli. Mimi nitamshangaa mtu ambaye nitamwona ana nguvu, haumwi, nikuone hapa. Utanikwaza au padre atakayekuwa hapa. Tuko pamoja wapendwa? Kwa wao watu wachache labda 10 au watatu tu wale ambao ni wagonjwa hawezi kutembea. Sasa kama nilivyosema, kama jimbo imetolewa ratiba sasa makundi mbalimbali kwenda kuhiji kule Ifucha. Naomba tusikilize ratiba hiyo, lakini tutakuja kuiweka kwenye ubao wa matangazo, na kadiri siku zinavyoenda tutakuwa tunawataarifu na kuandaa. Mfano sasa, tarehe 29 mwezi wa 12, yani Jumapili ijayo, kufungua mwaka wa Jubilei kijimbo ambao ni pale kanisa la Ipuli, alafu tunakuja kusali misa hii hapa inayoongozwa na Baba Kardinali. Tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025, yani mwaka mpya, kufungua mwaka wa Jubilei kiparokia. Tarehe 11 mwezi wa kwanza 2025, wanafamilia. Kumbe kimsingi wote hapa si wanafamilia, tunaenda kule Ifucha kufanya hija. Tutawaletea utaratibu tutakaokuwa tunauandaa. Tarehe 15 mwezi wa pili 2025, wagonjwa, walemavu na wahudumu wa afya ni siku yao. Tarehe 1 mwezi wa 3 2025, mapadri wawekwa wakfu na makatekista. Tarehe 18 mwezi wa 4 2025, TYCS, yani wale wanafunzi wa sekondari wote, TMCS, wale wanafunzi wanaokuwa vyuoni na viwawa, inakuwa ni siku yao kwenda kufanya hija kule Ipuli.
Na itakuwa Ijumaa Kuu. Tarehe 17 mwezi wa 5 2025, wafanyakazi na viongozi wa serikali. Kumbe wewe kama ni mfanyakazi, kiongozi wa serikali, tarehe 17 mwezi wa 5. Tarehe 15 mwezi wa 6 2025 ni sherehe ya Utatu Mtakatifu, na mnajua kituo chetu cha hija ni cha Utatu Mtakatifu. Kumbe hiyo ni hija ya kijimbo. Wote jimbo zima tutakuwa tena wapi? Ifucha. Kama tulivyokusanyika hapa, tutakavyokusanyika hapa tarehe 29 Jumapili ijayo. Tarehe 19 mwezi wa 7 2025, wafanyabiashara na wajasiriamali. Kumbe wafanyabiashara mlioko hapa, wajasiriamali, mna siku yenu tarehe 19 mwezi wa 7. Tutakuwa tunawaandaa. Tarehe 23 mwezi wa 8 2025, vyama vya kitume vyote siku yenu hiyo. Tarehe 12 mwezi wa 9 2025, vyombo vya ulinzi na usalama, mapolisi, wanajeshi, mgambo, siku yenu. Haya. Tarehe 18 mwezi wa 10 2025, waseminaristi na walelewa wa utawa. Waseminaristi mfano wa Itaga, mafrateri kwenye seminari kuu hizi, wale wanovisi, wakandidati, wale wote wa utawa wanaolelewa kwenda utawa kuwa masista au kuwa mapadri au kuwa mabuda, wote siku yao ni tarehe 18 mwezi wa 10. Tarehe 31 mwezi wa 10 2025 ni taasisi za elimu, mfano wanafunzi, walimu na wahudumu wanaohudumu katika taasisi za elimu. Haya. Tarehe 29 mwezi wa 11 2025, wana michezo, wana sanaa na wanamuziki. Mfano kuna mwanakwaya pale anapiga kinanda, wanamuziki, kuna walimu wa muziki, wanakwaya hawa, wana michezo, labda wale wa timu yetu ya Tabora United tunaenda nao kule. Haya. Haya. Alafu lakini siku hiyo ya tarehe 29 mwezi wa 11 wafungwa tutawafuata magerezani na mahabusu na mababusu, kwa sababu wenyewe hawezi wakatoka kisheria. Kwa hiyo vile vile tarehe yao ipo na tutawafuata kule. Halafu sasa tarehe 28 mwezi wa 12 2025 ndio kufunga mwaka wa Jubilei. Kwa wapendwa ndugu zangu, mwaka huo ni wa jubilei hii ni mwaka muhimu sana kwetu. Tutawaletea utaratibu mzuri kusudi uwe mwaka wa huruma. Na hivyo tena imekuwa kitu kizuri sana. Tumekuwa na kipindi hiki cha Majilio ambacho tumekuwa tukijiandaa vizuri kabisa kufanya toba, kufanya matendo mema. Sasa mnaona na mwaka wa Jubilei unakuja ambao unatualika tufanye toba, wale watu ambao tulikuwa wametukosea tuwasamehe, au kama sisi tumemkosea mtu twende kuomba msamaha, lakini na kupata rehema kamili. Kumbe ni bahati kubwa kwamba umetangazwa mwaka huu kipindi hiki. Unaona sasa hivi tunaenda Jumatano ni Christmas tarehe 25, baada ya siku 4 Jubilei inafunguliwa, ni kipindi cha neema. Kwa mwaka mzima utakuwa mwaka mzuri wa neema. Kwa ni waombe tutumie nafasi hii tujichotee neema. Lakini zaidi ya hayo sasa tunakaribia mwisho kabisa wa kipindi cha Majilio. Leo ni Jumapili ya 4 ya Majilio. Jumanne kesho kutwa hapa tutakuwa na misa ya jioni ya mkesha wa Krismasi. Tarehe 25 ni Krismasi. Yesu anazaliwa. Krismasi hii iwe ya furaha, Krismasi hii iwe ya amani na kushangilia kumshukuru Mwenyezi Mungu. Waamini wetu imekuwa ni jadi. Tena sasa hivi Krismasi na mwaka mpya, hasa nibaki tu kwenye Krismasi. Krismasi imeshakuwa kama watu wengine wanaita sherehe, ni kama sherehe ya kidunia hivi. Hata wale watu ambao hawaendi kanisani au watu ambao si wa Kristo au walikuwa Kristo wakaacha, mfano hasa zaidi kama Ulaya, utafuta Krismasi na wenyewe wanafanya mashopping, wananunua nguo, wanakula vizuri na kadhalika. Hata mtu kama haendi kusali, yeye ndivyo anavyosherehekea Krismasi. Sasa ni waombe ninyi ambao ni watu wa Mungu, ninyi watu ambao mnampenda Yesu, Krismasi hii tuisherekee vile vile kiroho. Tusiende kufanya shopping tukala na kunywa vizuri tukasherekea, lakini wakati roho zetu haziko vizuri. Ndiyo maana kwa parokia hii mapadre wenu, wiki iliyopita tulitoa nafasi ya kitubio Alhamisi.
Alhamisi juzi tukatoa nafasi ya kitubio. Kila baada ya misa ya kwanza hapa unapata kitubio. Hata ukija nyumbani ukamkuta padre ukafuta naye hapa unapata sakramenti ya kitubio. Na kesho Jumatatu saa 10 mpaka na kuendelea kutakuwa na sakramenti ya kitubio. Jumanne saa 10 na kuendelea kutakuwa na sakramenti ya kitubio. Sasa hapo kama hutaki kuungama kule utasema mapadre wa parokia wametunyima nafasi ya kuungama. Utasema hivyo wapendwa? Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo tuitumie hii nafasi. Lakini Krismasi inapoanza sasa ile tarehe 25 huwa tuna kipindi cha Krismasi ambacho kinakwenda kuishia sherehe ya ubatizo wa Bwana, mnafahamu. Hicho kipindi ni muhimu sana kwa sababu kuna sherehe muhimu sana. Mfano Jumapili ijayo ni sherehe ya familia takatifu. Kwanza Krismasi yenyewe unajua ni siku ya familia, tuisherekee vizuri kwa amani na mapendo. Umesikia Baba Padre alivyowahubiria injili yetu. Bikira Maria anaenda kumtembelea Elizabeth, anamshirikisha furaha, na sisi kwetu tunaalikwa kuwashirikisha wengine furaha, furaha ya kiimani, furaha ya kushangilia na kusherehekea baraka mtu anazopata, kama Elizabeth alivyopata baraka ya kupata mtoto katika uzee wake. Bikira Maria anaenda kushiriki furaha hiyo. Watu wenzetu, majirani zetu, marafiki zetu, mtu yote anapopata baraka, kitu kizuri, tushirikiane naye katika baraka hizo, tusione wivu. Wivu ni kinyume cha baraka. Wivu si kitu kizuri. Lakini vile vile na sisi tuwashirikishe furaha watu wengine kama nilivyosema. Lakini si furaha tu, hata katika magumu yetu tunayokumbana nayo katika maisha. Kuna watu tumo tunapata matatizo mbalimbali, magonjwa, shida na kadhalika. Mtu akishirikisha huzuni yake hiyo, tumpe faraja kadiri tunavyoweza. Hata kumwombea, unaweza hata usimwambie, lakini ukaja kusali misa hapa kwa nia ya kumwombea yule mtu mwenye shida. Lakini siku ya familia takatifu ambayo tutafungua jubilei kijimbo ni siku ya muhimu sana. Tena mimi kuna kipindi hapa nakumbuka tulikuwa tunafikia tuseme misa hiyo ya familia takatifu, tusali kila mtu aje na familia yake siku hiyo. Unakaa hapa, wana familia yako wako hapo, mpaka kanisa linajaa na wengine tunakaa nje kusali kama familia, kwa sababu tunakumbuka familia takatifu ya Yosefu, Bikira Maria pamoja na Yesu. Na familia zetu mnafahamu vizuri sana zinavyokumbwa na mambo mengi, mambo mengi ya kiimani, imani inazidi watu kutoishikilia kwa umakini mkubwa sana. Lakini matendo mbalimbali yanayotokea katika familia, mnasikia maovu mbalimbali yanayofanyika katika familia, watoto wetu shida wanazozipata mbalimbali. Kwa kweli kuliko wakati mwingine wote ule, familia zetu zinapata matatizo mengi. Kumbe tufanye nini? Tuziombee. Lakini na familia tunapokuja kukumbuka sasa kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo anazaliwa. Bwana tafakari hapa. Hebu tujitahidi kulea familia zetu vizuri na kupata watoto.
Wazungu wametuharibu vibaya sana. Wamekuja wakawadanganya wanawake kwamba mtumie vile vitu mnaita sijui ni vidhibiti mimba. Wanawake wakalichukua. Wakasema kuzaa watoto wengi ni kitu kibaya, uzae watoto wawili au mmoja kadri utakavyoweza. Tukaichukua. Wao wanatudanganya kimsingi. Kuna mifano ya nchi ambazo sasa hivi hali yao ni mbaya sana. Ukienda mfano kama Japani, wazee ni wengi mno, mpaka ukizaa mtoto serikali inakupa pesa ili uendelee kupata watoto. Yaani unaangalia hivi kama mitaani ni wazee. Sasa unapokuwa na wazee wengi, watu wa serikali mnajua, lakini hahitaji usome au mtu wa serikali unajua. Wanapokuwa wazee wengi hawana uwezo wa kufanya kazi. Sasa kama hawana uwezo wa kufanya kazi, nchi utaiendeshaje? Unapoona serikali yetu mfano, watu wanafanya kazi, unakatwa kodi. Wafanyabiashara mnafahamu kodi mnazolipa. Hizo ndizo zinaendesha nchi, ndizo zinatengeneza barabara, ndizo zinalipa wafanyakazi. Sasa kama huna watu wa kufanya kazi itakuwaje? Sasa hilo sisi tumelipokea. Tutakapokuja kama nchi ya Japani, mtakuja kuona matokeo yake kwa watakao kuwepo. Kwa mimi ningewashauri, hebu tulitafakari. Wazungu wanatupa mambo mazuri, lakini mengine si mazuri. Tuwe makini sana, tuwe makini sana. Hata hii nani ambayo inaharibu familia siku hizi, mahusiano ya jinsia moja. Sasa ni shida kweli, mnajua katika nchi yetu.
Japo sisi tunaiona hivi, lakini nyinyi mnafahamu zaidi pengine kuliko mimi. Watoto mashuleni wanaharibiwa. Wapo akina mama wana mahusiano ya jinsia moja, akina baba wapo wana mahusiano ya jinsia moja, na wanasema kwamba hiyo ni haki za binadamu. Baadhi ya nchi za Ulaya hawatoi misaada kwa nchi zetu, wanasema kwamba nchi kwa mfano za Kiafrika hatutoi msaada mpaka useme kwamba hicho kitu cha mahusiano ya jinsia moja ni kitu kizuri, na waruhusu watu wa namna hiyo. Hivi kwa mfano hicho kitu kikiendelea, mnajua tunakoelekea ni kubaya sana. Kuna waziri mkuu wa nchi ya Luxembourg, ni mwanamme, ana mume wake anamuita mke wake. Kwa hiyo hata anapokuwa anamtambulisha kwa viongozi wenzake, huyu ni mke wangu, ila ni mwanamume mwenzako. Mnataka na sisi tufike hapo? Na hiyo ni haki ya mtu, hiyo ni haki ya mtu. Tuliombee taifa letu, tuiombee nchi yetu, tuziombee familia zetu, ili nchi yetu ya amani, tuendelee vizuri kimaendeleo ya kimwili, lakini maendeleo ya kiimani yazidi kuwepo. Watoto wenu, narudia nilichokisema Jumapili iliyopita, mwakani wanaanza kuanza form 1. Anapoenda shuleni mpatie kitabu angalau kama Biblia, mpatie rozari, katekisimu yetu, chuo kidogo cha sala, aende asali sana. Na kwenye familia zetu tulizingatie kusali. Haya mambo tunayasema, lakini matokeo yake tutaendelea kuyaona. Niwatakie siku njema ya Jumapili leo saa 11 karibu tena tutakuwa na novena ambayo haina misa, na kesho novena itaendelea na kama tulivyotangaza utaratibu, na maandalizi mema ya Krismasi kwa ujumla. Tumsifu Yesu Kristo.